Msamaha ni na upendo usitiri wingi wa dhambi. Upendo hauhesabu, upendo hauhusudu, upendo hauhesabu mabaya. Yaani mtu mwenye upendo yeye anachukuliaga mambo tu, okay, limetokea sawa mpendo, hebu tutengeneze tuendelee mbele. Na katika yale matunda ya Roho, tunda lililo kuu kuliko yote, ukiachana na uvumilivu, sijui utu wema, fadhili, kiasi, tunda ambalo linayabeba yote, ukilipata hilo moja tu umepata yote, ni upendo. Kwa sababu ukishakuwa na upendo utaweza kuvumilia wengine. Ukishakuwa na upendo utakuwa ni mtu wa kufadhili. Ukishakuwa na upendo utakuwa ni mtu wa kiasi kwamba hivi nile chote hivi na naona kuna watu pale hawajala, si ndio? Kwa hiyo ukipata upendo, wewe usihangaike na yale matunda mengine. Ukishapata tunda hili upendo, yale yote umeyapata. Amen. Naomba aliyepata Mithali 17:13 anisomee. Ukirudisha mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka. Sasa hapa haijalishi aliyekutendea unayemrudishia ametenda mema au amekutendea mabaya. Wewe jukumu lako ni moja tu, kurudisha mema. Ametenda mabaya, mchape na mema. Ametenda mema, mchape na mema mara mbili. Yaani wewe ni mtu wa mema tu. Na mema yako kwenye upendo. Kama huna upendo ndani yako, huwezi kurudisha mabaya, huwezi kurudisha mema katika mabaya. Amen. Kwa hivyo Mungu ni pendo, na wale wote wampendao imewapasa kutembea katika roho na kweli. Roho na kweli ni kuishi katika upendo. Kwa hiyo unapotaka kusamehe, kumbuka kwamba Mungu ni pendo, basi na mimi ni pendo, napaswa kusamehe na kuachilia. Amen. Jambo la tatu, msamaha ulinda afya yako. Hapo sasa. Msamaha ulinda, ndugu yangu, ili uwe na afya unatakiwa moyo wako uwe mweupe kama theluji. Si kama mnanielewa? Kwa sababu kukosa afya na ukaufu wa mwili na sura kukunjika na nini ni matokeo ya uchungu. Wanasema sura ni kioo, si ndio? Kwa hiyo unapomwona hivi mtu ni rahisi sana kujua kwamba huyu mtu ana uchungu ndani yake, huyu mtu amebeba kutosamehe, huyu mtu amebeba ubaya, huyu mtu, sio, unanielewa? Kwa hiyo kama ukiwa ni mtu ambaye umeweka vitu ndani yako, unashindwa kusamehe, inazalisha uchungu. Na nikwambie tu habari njema ni kwamba hakuna mlango anaopenda shetani kuingilia kwa wanadamu, hasa waliookoka, kama uchungu. Yaani wakati wanakemea mapepo, ukiona mtu anaanguka mapepo hapa, unajiuliza, na yeye unaona anajiuliza, mimi si nimeokoka, haya mapepo yanaingiaje? Kwa taarifa yako, yanaingilia mlango wa uchungu. Katika ile time ambayo shetani ametuma mtu akukwaze, alafu wewe ukamshikilia moyoni, ukaanza jamani, yani mimi, yani, alafu kuna ile hata huyu. Yaani wewe umeshaweka watu kwenye makundi, yaani wewe ndio unapangaga watu kwamba huyu anapaswa anitendee mema tu, huyu anitendee mabaya, huyu akinitendea sawa, huyu akinitendea mabaya hapana, siwezi kukubali. Kwa hiyo unabaki unaumia. Yaani hata wewe kuna wakati unaweza ukapita mahali pasipopitika, unatamani kila mtu atembee na wewe, lakini kwa bahati mbaya sana destiny ni ya mtu mmoja. Hakuna mtu atajua unapitia nini, hakuna mtu atajua una agizo gani, hakuna mtu atajua una agano gani na Mungu wako. Usilazimishe watu waende na wewe. Wasa jamani, mimi nilifiwa, jamani sikuona mtu, jamani mimi nilifanya hivi, jamani sikuona mtu, jamani wakati nalia, jamani sikuona mtu. Wakati ndio mama mwingine anamwambia, sasa hilo mume wako anasemaje? Na wewe unatuchosha, atasema nini yule naye? Unalazimisha aelewe wakati yeye ndani yake hajapewa huko kuelewa. Ni kwa sababu Mungu anakutengeneza ndani yako. Ukibeba jambo kubwa, my dear friend, njia yako huwaga ni rough road. Nikisema rough road mnanielewa? Ni njia isiyo na lami. Kwa hiyo ukikutana na jiwe unatakiwa uelewe nimekutana na jiwe niliondoe. Sasa kama utakuwa unatembea kwa machozi unalia, utajikwaa, utadondoka, utachukua tena muda wa kuuguza kidonda ndio unyanyuke uendelee. Destiny inakusubiri, na ni hatari sana kufa, kuzikwa kabla hujaishi hatima yako. Mungu alikuleta duniani kuwa nani? At the point ukijiuliza hivyo, ukajua kumbe una safari ya kuiendea ili uwe yule ambaye Mungu amemkusudia. Rafiki, usiachana na njia, achana na njia. Njia ina vituo, kama ambavyo unaenda Mbezi utakutana na sijui Ubungo. Hapo na penye pana mambo yake, Kimara pana mambo yake. Sasa ukikutana na Ubungo, Wapi? Mbezi. Si kama tupo ndugu zangu. Kina mama mpo? Hey, wale walionyanyuka asubuhi na mapema alfajiri wakasema siku ya tatu leo tukautie mafuta mwili wa Masihi, tukautie manukato mwili wa Masihi, walikuwa ni wanawake. Wakati wanatoka hawakuwa wamewaza nani atakayeliviringisha jiwe. Wanakaribia wanasema hivi sasa shosti atakayetutolea lile jiwe mlangoni pale nani? Si kama naeleweka? Oh, you have a mission. Wewe uko na jambo ambalo Mungu amekuita nalo. Wewe uko na kazi ya kufanya duniani. Wewe uko na kitu Mungu amekuwekea ndani yako kilicho kikubwa kinachokuzidi wewe. Unapotokezea kwa watu kama mtu, Mungu anakuona ni jitu. Leo jitu limekaa kwa ajili ya hivi, itakuwaje huyu amenifanya? Mungu anasema stupid, hebu ngoja niendelee na huyu. Ukijitambua utanirudia. Si kama mpo. Ana kazi nyingi aise. Atakuangalia wewe peke yako. Amekuchora kwenye kiganja cha mkono wake. It means anakucontrol. Aha, hivi Diana anaenda Mbezi, yuko Ubungo. Ubungo kuna flyover hajui kupandisha. Okay, mwache hangaike pale, lakini namwangalia, hakuna la kumzuru. Atafika salama. Amen. Kuna hatima yako ambayo ndio hiyo nilisema, kama uko Dar es Salaam unaelekea Mwanza, hatima yako ni Mwanza. Sasa macho yako yote hebu yaangalie kule Mwanza unakoelekea. Huku njiani utakachokutana nacho nimeshakwambia, njia ya mwana wa Mungu anapoiendea hatima yake hakutani na rough road. Na kuna watu wengine tunakutana nao ni kina Goliati. Umewahi kuwaza kwamba asingekuwepo Goliati, Daudi angekalia kiti cha ufalme? Anakitoa wapi? Kungekuwa na amani shwari kabisa. Na wana wa Israeli walishalizika na Sauli wao. Hawakuwa na neno, yaani wenyewe walishaona tu Sauli ni poa. Lakini mpaka Sauli ameshindwa kumkunguta Goliati, ndio akawa anawaza, jamani atokee wapi huyu Goliati, ameshatusumbua vya kutosha. Goliati anamtukana na Mungu wetu. Huku tumeshadhalilishwa jamani, Goliati anatukana mama zetu. Goliati jamani atokee wapi wa kumuua Goliati? Huko huko porini huko. Ashapewa mazoezi ya kupiga kuua simba na dubu. Eti wewe hutaki kuua simba na dubu, unataka ukalie kiti cha ufalme. Utamweza Goliati? Goliati utamweza? Kina mama mpo? Una kazi ya kwenda kukalia kiti rafiki, acha kuhangaika na simba na dubu hao, chana rarua upite. Yaani ni kwamba hata Yesu alipoona hapa ngoma ngumu alikatiza katikati yao. Ufike mahali wewe ukatize tu katikati yao, wanaona tu gauni lile linapepesa, hey, alikuwa hapa. Amen. Sasa baada ya kukatiza katikati yao huko kuwasikiliza, walisema wewe sio mwana wa Mungu. Amna, mimi ni kweli nimekuja kwa unajieleza. Kuna watu hata ukijieleza hawatakuelewa. Hizo nguvu katumia mbele ya safari eti. Kuna watu hata ukihangaika hivi hawatakuelewa. Hizo nguvu zinasubiriwa kwenye destiny yako. Mpo kina mama? Uko na kijana, uko na binti nyumbani ambaye unapaswa kumuongoza ili awe mama bora kesho, ili asipite ulikopita wewe, ili asiishi ulivyoishi wewe, ili akakae mahali ambako hukufika wewe. Rafiki, uko kuhangaika na watu wa dunia hii? Kazi ulionayo ni kubwa na ngumu kuliko kuhangaika na wanadamu. Beba msamaha, kwa sababu kiwango cha amani yako ndio kiwango cha utajiri wako. Yaani leo angalia mfuko wako, alafu ujue kabisa kwamba utajiri ulionao ni ukubwa au udogo wa amani ulionayo. Kwa sababu ni katika kila wakati ambao uko una hivyo unaishi na maumivu, Mungu anashughulika na kuponya nafsi yako badala ya kuachilia baraka. Mungu hawezi kumpa kitu mtu ambaye anajua kabisa moyo wake una majeraha, kitapotea. Amen. Kina mama mpo? Mimi ni nani jamaa? Mimi ni nani jamaa? Mimi ni mama. Kanisa linanitegemea na nyumba inanitegemea. Mimi ni mama. Piga kelele kwa wanawake wote. Wewe ni mama, kanisa linakutegemea. Acha kuangalia wa makwazo.
Watu wamekaa wamekata tamaa. Muda wako wa kushuhudia uko unahangaika na ya dunia. Rafiki, kuna siku ya hesabu utaulizwa. Utajibu nini? Utajibu nini? Unajua amesema ametutuma kwenda kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa kwake. Nikiuliza leo ni wangapi wameleta wageni kanisani, anyoshe mkono. Naomba aliyeleta mgeni kanisani leo anyoshe mkono. Na hii kitu hata iwatesi kabisa jamani. Ina maana hatuna kazi ya kushuhudia kabisa. Wakati mimi nakuwa tulikuwa tuko karibu na kanisa la Mashahidi wa Yehova. Wale Mashahidi wa Yehova ni mtoto, ni baba, ni mama, ni kaka, ameshavaa koti jeusi na suruali na amefunga mkanda umekaza tayari kwa kazi ya Mungu. Anapita na vitabu, soma, hii ndio Edeni watu wa Mungu, tutalisi majumba. Nasema, hey, kumbe kuna majumba. Ni mimi mdogo najiuliza, hey, kumbe ndio Edeni wamechora na picha. Jamani, hii kumbe kwa Mungu kuzuri. Ni kwa sababu watu fulani walikata nafsi zao wakasema siku ya leo ni ya kushuhudia. Nani katikati yenu hajasikia kabisa mzigo wa kwamba nianzishe kikundi cha kushuhudia alafu tuwe tunapeana feedback? Kazi nyumbani kwa Mungu ni nyingi. Yaani kama unajikuta wewe unaishi na mambo ya kuweka watu moyoni, ina maana wewe umeondoka kwenye nafasi yako. Hamshuhudii watu, hamleti watu kanisani, watu wanakufa kwenye dhambi, alafu unajiona aka mimi nimeokoka naenda mbinguni. My dear friend, oh. Yesu ilimlazimu aingie nyumbani kwa Zakayo, mdhambi mla rushwa, kuikomboa nafsi yake. Lakini wewe umekaa unakula ugali, unasema aka mimi nimeokoka, sizini, siibi, sisemi uongo, mbinguni kwangu. Ukifika kule unaona msururu unaoenda kwenye ziwa la moto, wengine ni wa huku huku, jirani zako ulikuwa unawajua, na unaona kabisa wewe haikusumbui. Nafikiri Mungu atacheka na wewe? Ni vijana wangapi? Amen. Zisitoke kinywani mwako, na ndipo utapata akili nzuri na kibali machoni pa Mungu na machoni pa mwanadamu. Kwa hiyo kibao cha moyo wako umekiandika nini rafiki, ili uilinde afya yako, ili upate kibali mbele za Mungu na mbele za mwanadamu? Ni lazima ulishike neno lake. Pale alipotindikiwa sana sana, mtumishi wa Mungu alisema, Mungu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Yaani anaona kuna watu wanamlazimisha awaweke, kuna vitu vinalazimishwa viwekwe moyoni. Akasema, Bwana, moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen. Hebu chunguza ndani ya moyo wako leo umebeba nini? Na utakapochunguza, ukiweka neno la Mungu ndani yako, afya yako tutaanza kuona matokeo huku kwa nje. Unanawiri, unastawi hivi kama mti ulio kando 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 ya mto, unapata maji muda wote, uzaa matunda kwa majira yake. Amen. Jambo la nne na la mwisho ni samehe ili kupisha kisasi cha Mungu. Samehe ili kupisha. Tunaposema usamehe watu haimaanishi waendelee kufanya makosa. Maana ulokole sio ujinga, tu niwaambie hivi. Ulokole sio wala Ukristo sio. Sio kasema mimi nimeokoka sana kiasi kwamba basi unakuwa kama zezeta fulani hivi. Kuna watu imetupasa kuwasamehe. Sio kwa sababu tunakubaliana na walioyafanya, ila ni kwa sababu hayo mambo Mungu amesema atashughulika nayo. Amesema yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo unapomweka mtu moyoni, ina maana wewe umetoa adhabu kwa mtu aliyekukosea. Kwa Mungu anaendelea kukuangalia, toa adhabu, ukimaliza utamwambia. Hasara ya nani? Ya kwako. Kwa sababu wewe umemweka moyoni, mwenzio anakula ugali anashiba, saa nyingine hata alishasahau kama amekukosea. Na uelewe kuna watu wanakosea kwa bahati mbaya na kuna watu wanakosea kwa makusudi. Sasa wewe hata una hiyo kazi ya kwanza kuweka kwenye makundi, hivi ni bahati mbaya au ni makusudi yako, haikuhusu. Samehe ili upishe kisasi cha Mungu. Au utasema nimeyatoa wapi? Soma na mimi Warumi 12 mstari wa 19. Warumi 12 mstari Mstari wa 19. Aliyepata naomba anisomee Warumi 12 mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, ni mimi nitalipa, anena Bwana.
Amen. Rafiki, kisasi ni juu ya nani? Mungu atafanya nini? Mungu atafanya nini? Mungu atafanya nini? Mungu atafanya nini? Sijasikia bado. Mungu atafanya nini? Atalipa tu. Kuna mambo yanafanywa chini ya jua unasema hapana, hii sio haki. Mbona imeshapitiliza, imevuka kiwango. Mungu anasema hata katika hayo usijisumbukie nayo, maana mimi nitalipa. Kwa bahati mbaya sana sisi tunataka yani leo limetokea ndo leo leo, haya Mungu shusha adhabu yako. Mungu hayuko hivyo. Mungu anafanya kazi kwa majira na nyakati. Na ndio maana ilimchukua mapigo mangapi Farao kuachia wana wa Israeli. Alipigwa pigo la kwanza, akaenda mbele akasema, basi mtaenda kuwatoa, mtaenda kuwatoa, lile pigo likaachwa. Akawaza, bwana wewe, hivi ni watoe hawa kweli? Lakini ukifuatilia vizuri, Mungu anasema Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili apate kudhihirisha matendo yake. Kuna watu wanaendelea, they keep, yani wanaendelea kukutendea mabaya, na unakuta anarudia tena, anarudia tena. Wewe muangalie tu kama Farao kwamba ndugu, Mungu ameshafanya moyo wako uwe mgumu ili ajitwalie utukufu. Ndio siku ile farasi na mwanafarasi kwenye ziwa kwenye maji mbwa walipojaribu kupita. Ni kwa sababu katika kila jambo Mungu hufanya na wale wampendao ili kuwapatia mema. Kwa mabaya na mema yote yapo kwa ajili ya kutupatia mema. Mabaya na mema yote yapo kwa ajili ya kutusindikiza kwa ajili ya destiny yetu. Iko kazi tumeitiwa hapa duniani. Sisi hatujaumbwa kuja kutembea na kuzurura huko eti. Sisi kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu. Sisi ni watu wa kuongoza watu wengine. Sisi tuna kusudi tulilotuweka chini ya jua. Ndugu zangu, tusicheleweshwe njiani na jambo lolote. Na kati ya jambo zito na gumu linalochelewesha sana watu ni moyo wa msamaha na moyo wa toba. Amen. Naomba tutoe nafasi kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu hata Mungu alikuwa ni mtu wa kutoa nafasi. Ndio maana Mafarisayo walisema, wewe ni mwana wa Mungu kweli? Hivyo wewe kweli kweli kabisa kweli unakula na wadhambi hivi? Akasema, sikuja kutafuta kilichookolewa, nilikuja kutafuta kilichopotea. Na hiyo ndio misheni yetu kubwa kama wana wa Mungu. Hatukuja kukumbatiana kama Wakristo tu, tulikuja kualika na wengine wamjue Mungu wetu. Liko kusudi, liko kusudi. Anasema mwenye afya hamuhitaji daktari, bali walio wagonjwa ndio wanamhitaji. Kwa katika watu ambao wanatukosea, kumbuka hawa ni wagonjwa, wanamhitaji daktari, ndio mimi. Nitoe msamaha ili apone, aendelee mbele, ajifunze mimi kwangu kwamba Mungu wangu ni yupi. Tuendelee kuchukuliana, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kupendana, tuendelee kukumbatiana, tuendelee kushuhudiana. Mimi natamani siku nyingine nikija hapa nikute tunatafuta jinsi ya kutanua kanisa. Naona nafasi iko huku, naona nafasi iko kule, naona nafasi iko kule. Hata kama tutatoka tu na kwenda hivyo tu bora, lakini kanisa la Mungu lijae watu. Kama sisi sio barua ambayo watu wanatusoma, watu watamjuaje Mungu wetu? Kuna watu wameokolewa sio kwa kushuhudiwa, lakini kwa kuangalia, hapana, Mungu wa yule ni mkubwa. Yaani mtu anakuangalia sasa, Mungu wako ni mkubwa, unasali wapi? Hapo unamshika mkono faster, twende church. Watu wa giza wanavuna roho kila siku. Kazini mtu anamuuliza mwenzie, we mbona mwenzangu umefanikiwa sana siku hizi? Anaambia wewe kuna Bagamoyo, kuna mtu nikupeleke. Hawaendi. Ina maana bado hujafika mahali pa kumwakilisha Yesu wako hadi watu waseme, mwenzetu siku hizi vipi? Umwambie we, ukipandisha hivi mlima ukishusha twende Jumapili. Amen. Mbona wana wa giza wanatuzidi eti akili? Inakuwaje? Tunatakiwa tuwe na akili kuwazidi. Aisi tumebeba Mungu mkubwa sana. Sijui kama mnajua. Tumebeba Mungu mkubwa kupita kiasi.
Katika kila lango ameweka mtu. Katika kila lango. Ndio maana nilipojitambulisha mimi nikasema Mungu ameniweka kwenye lango la biashara. Ni kwa sababu kila ninachokifanya watu wanatafuta kujua Diana ni nani. Wakiniona mimi wanamuona Yesu wao. Huko huko sijui ni nesi, tafuta Mungu ajulikane kupitia wewe. Sio utaratibu, lakini mtu akifika anataka kujifungua, ambaye kufumba macho tuombe, na unamshuhudia kwamba nakuombea kwa neema nilionayo utajifungua kama mwanamke wa Kiebrania. Hakuna kupasuka, hakuna kuumuka, hakuna kucheleweka, hakuna nini, mtoto atatoka salama na uchungu usiozidi. Yule akiona kweli kesho hajaja kanisani. Lakini huko kule wachawi wametumwa, kazi ni kazi ya kufunga watu. Mtu ni ana uchungu siku tatu. We upo unatikisa mguu. We na wewe usipige kelele. Kumbe ulitumwa kwa ajili ya kuvunja na kuharibu ili ujenge. Sasa una kazi ya kuvunja yanayokuhusu tu. Toka shetani kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu. Ubinafsi wa aina hiyo Mungu hana eti. Ukitaka atoke kwenye nyumba yako, ukitaka atoke kwenye ndoa yako, katengeneze ndoa za vijana. Wako wapi kina mama walioamka wakasema vijana wanaooa na kuolewa? Nimesikia pale nikampongeza, nikamshukuru Mungu kwa ajili ya yule binti alienda kwa ajili ya send off. Ni kina mama wangapi waliomuita wao personally wakampa experience ya ndoa kabla hajaenda? Ah, tutaalikwa kitchen party. Tutaenda. Mbuzi ananepeshwa siku ya mnada? Mna mabinti mnawaona, lakini hakuna mama aliyejitolea. Maana mpaka waseme huyu naye Mama Teri. Mimi nishaitwaga hivyo. Lakini nakuita, hebu njoo. We, mbona mimi mwenzio kama sielewi? Hivi unavyoenda hivi mbona naona huko unakoelekea siku. Atakukumbuka. Lakini una jukumu tu la kulea watoto wako. Mwanangu, mimi kama ninavyokuambia, yani maisha yako hivi, yani maisha usipite huku. Yani ili baadaye useme mtoto wa fulani we, mama yake si anashinda huko kwenye supu kila siku, atalia saa ngapi? Kumbe Mungu alikuweka karibu umuone mama yake anashinda kwenye supu ili umuite njoo mwanangu. Mama yako hayupo lakini sisi ni mama zako tunakuona. Mwiko kwenda hivyo unavyoenda. Tena nikikuona nitakuchapa huko huko. Sio kama unanielewa? Ndio maana alisema mtoto ni wa jamii. Kina mama mpo? Mmesimama kwenye nafasi zenu. Amen. Naomba mjitafakari. Kina mama mmesimama kwenye nafasi zenu? Kina mama mnamwakilisha Kristo mlipo? Kina mama ni mfano wa kuigwa kwa mabinti? Kina mama mnawatengenezea njia mabinti? Basi jipigieni makofi mengi mengi. Amen, amen, amen. Ninapohitimisha naomba wale ambao wanaona anatamani Mungu amtie nguvu katika hilo la kuachilia na kutoa msamaha kwa ajili ya watu wengine, lakini pia kwa ajili ya kuomba msamaha pale anapokosea. Anahitaji nguvu ya ziada, anahitaji Mungu amrejee kwa upya. Naomba tu usogee mbele hapa useme, Mungu, mimi narudi kwako, nahitaji uniongezee nguvu ya ziada kwa ajili ya kuachilia wengine, kwa ajili ya kutoa msamaha kwa ajili ya wengine, lakini kwa ajili pia ya pale ninapokosea niwe mtu wa kusamehe, niwe mtu wa kusamehe. Kuna watu wengine hujawasamehe nao wanazidi kusikitika huko waliko. Naomba yeyote anayesikia ndani yake asogee hapa mbele.